Wasiwasi.
Sasa kuna challenge, imetolewa soko na nikajua niko safe.
Okay.
But ijachukua muda mrefu, is barely 2 weeks.
Okay.
By the way, I'm newly wedded.
Okay.
Nilifanya wedding. Kaenda honeymoon. So for one week.
Okay.
Yeah, so from there now barely one week after kutoka honeymoon. So bro, mi niko newly wedded, niko na my lovely wife. By the bibi yangu mimi nampenda sana.
Okay.
But for the past one week since tutoke tu honeymoon, amechange, behavior zake zimechange sana, vitu mingi zimechange sana very drastically. Amechange kabisa tabia zake, vile anajiconduct, hata kuvaa mavazi yake, hata avae kama mwanamke yule ambaye ameoleka, hata amechange vitu huko, ameweka sijui vitu gani kwa mdomo, yani she's really changed kabisa. Wait, what is it? Wait, who is this? Wait, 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 ngoja. Who is this? Wait.
Bro, tulia, tulia.
My dear.
Nini hizi tunaongea sasa? Sio ni caretaker.
What are you doing with it?
Gari yangu imeharibika babe. Unakuanga always busy. Nilipigia caretaker kuja nipelekee kwa mechanic. Babe, listen, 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 listen. I know. Tusikie babe, sikia. Wewe tulienda honeymoon, hata hukunipea time enough.
Kindly, don't babe me.
Tumeenda one week.
What is this? Angalia, nini hizi sasa? Nini hizi? What are this? What are this?
Babe, I can explain. Leave those
Ara msifanye kwa gari.
Madam. Mimi ama mi ni live niende wapi? Guy. Madam. Huyu ni mlevi ni nini? Madam. Hii ni kufaint bro. Hello, my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, your DR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. So it has always been beautiful moment, me and you guys loving each other and appreciating each other. Kuni appreciate job yangu, I really do appreciate. So ukiniona leo niko mahali naendelea na safari. Na I have Mr. Daktari hapa kwa gari yangu. Sitaki tuongee vitu mingi, nataka ajiintroduce mwenyewe, atuambie yeye ni nani, kutokea wapi na ni nini kimefanya nitafute na ni kwa nini amenileta huku, maana huku ni yeye amenileta. Karibu sana bro.
Thank you so much.
Yes.
Nashukuru sana.
Okay.
Naitwa Dr. Joseph.
Okay.
Mimi mfanyi biashara na mkaaji wa hii Kanairo tu.
Yes.
Yes, I thank God.
Unajua wanasema siku hizi ukishajua form usiambie watu. Wewe sema tu wewe ni mwanabiashara.
Ndio hiyo. Yes.
Hiyo ingine wacha wajijazie.
Exactly.
So how are you bana? How have you been bro?
I've been good. I thank God.
Okay.
Nashukuru Mungu, biashara inaenda vizuri.
Ndio.
Na pia hali ya kimaisha mazee, hata ukiona hivyo mazee, hey, mazee, nimetoka soko.
Umetoka soko?
Nilitolewa soko juzi mazee.
Juzi juzi.
Eh, juzi tu mazee. Mimi ni new in town.
Do you know bro?
Yes.
The funny part na hiyo story yako ni wakati uliniambia umetoka soko juzi.
Yes.
Na tena soko unaanza kukuwa na wasiwasi.
Sasa kuna challenge, imetolewa soko na nikajua niko safe.
Okay.
But ijachukua muda mrefu, is barely 2 weeks.
Okay.
By the way, I'm newly wedded.
Okay.
Nilifanya wedding. Kaenda honeymoon. So for one week.
Okay.
Yeah, so from there now barely one week after kutoka honeymoon.
Mbona ulienda one week bwana? Hiyo si ni kidogo sana?
Naweza kwambia mazee, biashara. Nilifika kule hata sikuwa natulia bana, masimu biashara, makolu makolu, sikuwa natulia biashara. Ni kwa sababu ya kazi tu sasa ilifanya niende 2 weeks, ba nikaenda for one week instead of 2 weeks sasa kwa sababu ya biashara.
Weka macho yako hapo.
Yes.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa naambia cameraman wangu aweke macho yake kwa kazi yake, aache kukuangalia.
Muhimu sana.
Sijui anaangalia wapi. Anaangalia barabara ni kama tunapotea.
Tuko sawa tu.
So hebu nielezee the reason as to why maybe umenitafuta.
Yeah.
Tujue zaidi tafadhali.
So bro, mi niko newly wedded, niko na my lovely wife. By the bibi yangu mimi nampenda sana.
Okay.
But for the past one week since tutoke tu honeymoon, amechange, behavior zake zimechange sana, vitu mingi zimechange sana very drastically.
Okay.
Amechange kabisa tabia zake, vile anajiconduct, hata kuvaa mavazi yake, hata avae kama mwanamke yule ambaye ameoleka, hata amechange vitu huko, ameweka sijui vitu gani kwa mdomo, yani she's really changed kabisa.
Okay.
Alafu na pia
Amechange tu na hiyo wiki moja?
Hata I don't understand. I think cause pia mimi nimejua nimekuanga sana sana busy na kazi zangu, so sijakuwa nikimonitor closely. But hata tu honeymoon tu tuliporudi, cause mimi ni kutoka kazi narudi jioni hivyo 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 hivyo. So mtu amechange within that one week. Na pia hata nyumbani pia hakai because Yeye she's just a housewife, ako nyumbani bado napanga panga, naweza msettle namna gani, mimi huenda job nikirudi jioni. So pia hapatikani nyumbani. Ni akitoka anatoka. Na si ati anaenda kazi mahali popote.
Okay.
So she has really changed kabisa.
Apart from kuoana, that is 1 week ama 2 weeks ama sijui venye umesema.
Yes.
I think umesema 2 weeks.
Yes.
Since marriage, eh?
Yes.
Since mwekane pete.
Yes.
Was it a wedding?
It was a wedding.
It was a wedding, eh?
Yes.
Wow. Congrats, bro. Congrats.
Thank you, mazee. Thank you so much.
So apart from that, tukiingia sasa ni kwa kudate na yeye maybe ama kukaa na yeye kipindi fulani ile ndio mjuane. Mmekuwa na yeye for how long hivi?
Oh, when we met, tumejua na yeye is about 3 months. Tumejua naye kama 3 months hivi.
Okay.
Yeah, 3 months.
3 months.
Yes.
3 months mlikuwa mmejuana naye. Kuna lori inakuja hapa. Acha nitokee kidogo.
Yes.
Aha. Okay.
Yes.
So okay. Now there's something you told me about, like hii kukaa naye ndo mlikaa naye 3 months.
Yes.
Then there was a time ulikuwa umedate for long, kama sio mimi ulikuwa umeniambia hivyo, ama?
Yes.
You said something like that, eh?
Yeah. Date, tumedate for a while, kwa muda sana. But unajua saa thereafter, baada ya kumaliza, unajua ni kujuana kidogo kidogo, but ngombe mfanya biashara, so ni on off. Ni tu tuna meet mara moja mbili, sasa natembea kwangu kidogo, na natembeleana hapa na pale kidogo kidogo. So hii kwanga tunakaa pamoja. But so those 3 months tulikuwa kama closely kidogo before sasa tufanye wedding sasa. Na after the wedding is now 2 weeks sasa. Because tulienda honeymoon for 1 week, now plus wiki moja yenye tumekuwa sasa.
Okay.
Yes.
Sasa niambie ni kwa nini umenileta huku?
So what happened? This mama, mwambia amechange tabia zake kuanzia kwa mavazi, kuanzia vile hata amechange mwili wake na pia tabia zake. Hata nyumbani hakai. Nikwambia mfanya biashara natoka nikienda kufanya kazi, yeye anabaki nyumbani. So of late, nikitoka anatoka. Na sasa sijui anaenda wapi. Julikana kuwa anaenda kufanya shughuli gani. Na nikajaribu polepole marafiki hapa na pale kabla nikufikie. Nikajaribu kuwekea track nijue huyu mama, kwa sababu ako suspicious huwa anaenda namna gani. So nimeshamwekea track kujaribu vile anaenda kwa hiyo gari. So nikikuwa nikiangalia saa hizi, sasa nimesema tupite na hii njia polepole hivi, nikiangalia, imenionyesha kwamba mara ya mwisho ameonekana amekuja hii direction ya upande huu. Na kwa sababu there's a friend of mine introduce kwako, by the way, in my colleague kwa ofisi kule, aliniambia about you, kazi nzuri by the way ambayo unafanya, you are doing a very good job.
Asante.
Sasa ameniambia kazi ambayo unafanya na akaintroduce kwako sasa. So nikasema, "Zo, kuja unisaidie. Tujaribu kuona kweli for sure mama ako tu sawa, ama kuna vile kuna game inaendelea hapa ya chit chats."
Kuna vile unacheza cheza kidogo.
Kuna vile naweza kuwa nakuliwa.
Okay.
So nikasema nikulete on picture unisaidie ya kupata hii story.
Okay.
Yeah.
Yeah, just a minute kidogo. So bro.
Yes.
Umesema huku sasa, unajua tumezunguka zunguka.
Yeah.
Ukinichapia hii story yako, na maybe sijaielewa vizuri exactly, mbona tuingie huku ndani hivi?
Yes.
Huku nakaa kunoma kunoma kidogo.
Yeah. So what happened, when nilidiscover mama ana behave weird hivyo, nikaamua kuweka track kwa hiyo gari na niweze kumonitor akitoka huwa anaenda wapi, shughuli gani. And that's why nikiangalia sana kwa track yangu hapa hivi inanielezea kwamba ni this direction. Wako tu almost here. That's why tumepitia hiyo route ingine haijakuwa, tumepitia hiyo ingine hakuna, but kwa hii inaonyesha tuko there somewhere here sasa.
So umeweka track kwa gari yako?
Yes.
Na do you believe that she might be having an affair?
Yeah, because she's really changed. Umeona? Kwa hii muda amechange, vile ana behave inanionyesha kwamba things are not okay. She might be seeing someone, but I'm not sure. That's why I put you on board.
Okay.
Yes. She might be seeing someone.
We. Kidogo, ushaifika huku?
Mimi? Sijaifika huku.
Hujaifika huku?
Eh?
Hujaifika huku?
Maybe hizo barabara za huko mbele.
Na huku kuna security fiti, ndugu yangu?
Unajua mi I thought ni place tambarare kwa sababu you told me according to your nini last time ilikuwa nini.
Yes. Yes.
Okay, my people, I want to be clear on this. This guy alini reach out, was it ilikuwa juzi, right?
Yeah, it was on Friday.
It was on Friday.
Yeah, Friday. Yeah.
Today is on Monday. Is it on Monday or Tuesday?
Tuesday. Yeah, Tuesday.
So
Today. Today is on Wednesday.
Today is on Wednesday.
Wednesday, yeah, Wednesday, yeah.
Okay, yeah.
So it was Friday before tuende kwa weekend.
Kumbe masiku imesonga songa.
Yes.
So when he reached out, when he got me, he told me about the story of his girlfriend amekuwa hivi, not even his girlfriend, his wife, because ako na pete tayari.
Yeah, my wife.
Waliwed like 2 weeks ago. Because of job akakuwa walikuwa wako na anniversary, si anniversary, honeymoon ya 2 weeks, but unfortunately they were not able to do that, so walienda honeymoon ya one week.
One week.
Yeah, something yenye haikumfurahisha, right, according to what you said.
Yes, yeah. Mama pia ni kama hakufeel poa.
Hakufeel poa, alikuwa anataka bado mjibambe bambe kidogo.
Yes. Yeah, jibambe hivyo for 2 weeks, yes.
Then wewe ukakuwa busy sana kwa kazi na nini.
Yeah.
So the wakati alitoka, this guy according to yeye amekuwa so busy akifanya kazi zake hapa si pale, and again kutokana na hayo maneno, bibi yake ni kama hajakuwa poa. So he noticed that akifika kwa nyumba anapata bibi yake hayuko, according to the messages that alinitumia. You know, maybe is it your first time to appear on a camera?
Ah, mi si mtu wa makamera.
Wewe si mtu wa kamera.
Yeah, yes, mtu wa kamera.
So I understand the reason as to why you are not comfortable. But it's okay, I'm okay, me sina shida.
Yes.
So my people, saizi tunaenda. By the way, uliniambia ulieka truck yako iko kwa gari yako. Si ndio?
Yes, truck kwa gari yangu.
Oh, how did you manage to do that?
Yes.
As in, maybe yeah, truck inakuanga kwa gari sijakataa, but uliniambia anakuanga na gari yake mama.
Yes. Yes.
Aha, na wewe uko na yako.
Yes.
So how did you manage maybe to give her your car?
Okay, so this is what we did. Unajua, my car, gari yangu ni za machine. Na unajua ni kubwa, alafu unajua sasa mama unajua pia nakavutia kiasi hivyo na kadogo.
Ni kubwa, eh? Kake ni kadogo.
Na sana namjua. I know weakness, akitaka kwenda shughuli zake zingine lazima atoke na mashine poa, afeel poa.
Eh.
Una get?
Oh.
Na akitaka kwenda kama ni shopping ndogo ndogo hizi na gari yake tu. But akitaka kama kwenda nje shughuli zingine kujibamba ama shughuli zake, anasema ndio na gari yangu na kuni request.
Aha. Okay.
Na sasa nikaanza kusense akiitisha gari yangu maybe anaenda a fish mission.
Aha.
That is it.
Oh.
Yes.
Ah.
And that's why tunaona kama today that's why nimekuomba tutumie gari yako kuja kuanza kumtrack hivyo because mimi hata asubuhi nichukua na gari ya job nikaenda kazi.
Aha.
Sasa ndio kuchukua na gari ya job.
Okay. Okay.
So nikamwachia gari yangu sasa.
Okay.
Yes.
Ah, ni sawa, imebidi niashe AC manze, nimeona na sweat sana. Ni hivi bado? Unajua najaribu kuangalia ni hivi.
Yes. Yeah. Yeah, tuko sawa.
Aha. So ikakuwa mambo iko namna hiyo.
Mambo imekuwa design hiyo.
Aha.
Alafu just ni kidogo kwanza, hapana, naona nisha ni this way, this way. Yeah. Sina location in this way sasa, si hivi. Turudie kidogo. I think in this route. This route. Yes.
Okay.
Nisha this route hivi.
Aha.
Yes.
Okay.
Yes.
Ni hapa. Wacha tulambe hii barabara. We.
Yeah. This direction.
Ah, nasikia kwa msitu bwana.
Huku hivi sasa wamejificha. Sasa sielewi.
Ah?
Sielewi gari nafanya nini huku, sijui.
Eh bwana, sasa unajua hata mimi nikiona yangu inaenda huko nitakuwa suspicious pia mimi.
Eh,
Na hiyo ni bibi mwenye mmeoana wiki moja.
that we are newly married, we are wedded.
Eh. Aha.
Huyu ni bibi wa ndoa.
Yaani saa ingine.
And I love my wife so much.
Aha.
I don't know what is happening. That's why nimekureach kwako nisaidie tujue nini inafanyika.
These daughters of Jezebel bwana.
Ai, tricky sana, tricky sana.
My people. Ai, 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 ai.
Haifanya siwezi kuwa na peace kwa job, hata siwezi tulia sasa, siwezi settle.
Ai.
Ah?
Okay, angalia, angalia, angalia. Hapa hivi mbele naona kuna njia mbili.
Aha. Onyesha tu,
Kuna left na right. Tuingie na gani?
inaonyesha tu hapa, I think somewhere here, eh? Yeah.
Tuingie left.
Yeah, left. Yeah. Left.
Let's keep left. Let's keep left. Indicated almost here. Some few meters to.
Few meters, eh?
Yeah. Some few meters to from here. That's
Na huku mimi nimeshaipata wengine huku bwana.
Haya. Ama huko ndio place watu kuja bas. Inaonyesha destination. Yeah. Inaonyesha destination is here.
Kuna gari mbili hapa, kuna hii gari na kuna ile nyingine kwa mbele.
Kuna zingine mbele.
Na kuna zile ziko mbele.
Aha. Inaonyesha destination ni hapa. It's indicating destination is here.
Hebu angalia.
Aha. Destination inaonyesha ni hapa.
Is it this one?
Aha.
Is it this one?
Ah, no, si Probox mazee, si hiyo, not this one. Not this one.
Yeah.
Bas, that's the machine.
Hii ni gari yako?
That's machine, yeah, that's my machine. Yes.
Aya, fanya Hawezi jua kama ni sisi.
That's my machine. That's the
Juu hajui gari yangu. Wacha tupite.
Yes.
Tuende tupige kona.
Sawa.
Sawa.
That's my machine. Hey, bro, nishukie tu hapa kwanza. Gari nafanya nini huko bro?
Usishuke.
Eh.
Fanya hivi.
Eh.
Nikuonyeshe.
That's my machine.
Hii mtaa, si unaona vile hizo magari ziko hivyo.
Okay.
Watu kuja huku kwenye nini? Kufanyana maneno huku.
Okay.
Eh, watu kuja kufanyana maneno huku baya sana. So, now
Ah, wote ni biashara moja kufanya shughuli zao huko.
Huko hapo unapata kila mtu ako na kademu, kademu, kademu. Jamaa na kademu, jamaa na kademu. Jamaa na kademu eh. So wako mambo zao.
Hey, huyu msituni.
Unajua Okay.
This lady. Hii ni kuchoma bana. What is this?
So hapa
Tufanyaje? Na vile tu nilikuwa nimeshuka nimefika hapo hivyo.
You know you can maybe inaweza kuwa ni mambo zingine. Nataka tushuke wote pamoja. Tufike pale kama tumenini. Sawa.
It's okay.
So wacha tuache gari hapa. Tushuke wote pamoja. Si ndio ndugu yangu?
Ama amekudescribia venye anakaa, wewe uende uconfirm peke yako alafu uchukue picha.
But si gari ni yake.
Gari ni yake.
Eh. Si bora gari ni yake, kitu iko hapa ndani si anataka kujua ni nini.
Ni nini yeah. Yes.
Sawa? Eh? Wacha tuache gari hapa. Si ndio?
It's okay.
Okay, thank you. Yes, my people, my True K family. I'm still here with Mr. Dr. Joseph.
Yeah.
Is it Mr. Doctor ama ni Doctor?
Eh, Dr. Joseph ama Mr. Joseph yote ni yangu.
Yote ni yako eh?
Yes sir.
So guys, nimesema nitulize huyu jamaa kidogo kwa sababu gari yake ni tint. So hatujui ni nini kiko ndani. So nikasema instead tuende wote hapo mara moja, tulipue mara moja, wacha nifike nitangulie na ndugu yangu hapo wa cameraman anakuja akiwa amemulika vizuri, akiwa amejiseti fit. Wewe camera guy, pitia hapa hivi. Unaona? Najua ni kanjia karefu kidogo, wewe hapo ndo utaokota, utashoot vizuri pale. Juu niko sure ndani nibishe hivi kioo. Akiteremsha hivi, nijue wako wangapi hapo ndani. Unaona? So juu nimevaa hivi, najifanya vile mimi ni ofisa eh? Ndugu yangu, wewe usiogope, sawa?
Sawa. Mazee.
Nikwambie hii kazi nimezoea.
Sawa.
Wewe enda hivyo. Tukutane huko. Sawa? Harakisha, harakisha, harakisha. Ile tu. Harakisha kabisa. Wewe usiogope ndugu yangu. Sawa?
Sawa.
Kila kitu mara hiyo hiyo.
Nimetulia.
Haya.
Fiti.
Haya.
Tukichapa hizo.
Yes. Ni aje kiongozi? Pole kwa kusumbua eh? Vipi madam? Oh, okay. Sisi ndo tunachukua security, tunaangalia security huku. Yeah, sisi ni afisa. Ati nini?
Security ya nini hapa kwa kichaka na tuko kwa nyumba yako?
Okay. Ukiibiwa hapa hivi, utablame nani?
Mimi ni mtu mzima, naibiwa na nani?
Okay. Sawa sawa.
Sema kenye imekuleta hapa, just continue.
Kazi.
Go straight to the point.
Sawa. Ndugu yangu unajua
As you can see tuko busy.
Sasa tulia kidogo, acha kupandisha kia. Tulia kidogo.
Si umetupata tukiwa busy ama unataka kutujoin pia?
Sitaki kuwa join
Na ni nini story mingi?
Nauliza tu. Uko aje ndugu yangu?
Niko salama.
Uko fiti eh?
Babe, ni nini unashinda kushuka?
Shida ni nini?
Mimi niko poa.
Nilikuwa nauliza tu maswali mbili tatu. Huyu ni bibi yako eh?
Eh, ni bibi yangu.
Uko na shida na hiyo?
Kwani shida iko wapi?
Eh? Ah, mimi sina shida yoyote.
Eh.
Unaelewa? Ni maswali mbili tatu tu nilikuwa nazo, lakini sina issue yoyote. Unajua sisi ndio watu wa security huku na tunachukuanga security tunaangalia.
Security wapi hapa? Sioni mahali kuna
Security za mabibi wa watu.
Eh.
Swali zingine ni personal bro.
security hapa.
Sio bibi za watu. Kwani wewe ni bibi ya watu?
Mimi ni bibi ya huyu.
Na alafu bro, sasa nikuulize, ukiatakiwa hapa utafanya nini?
Huyu ni bibi yangu. Anatakiwa na nani?
Na nani?
There are so many gangs wenye wako huku hivi. Unaona?
Kwani sisi tu ndio peke yetu tuko hapa, hao watu wote wamejaa huku.
As kuna wengine huku bana.
Sasa anyway ni sawa basi kama mko sawa, kama
Hebu pandisha hiyo kioo babe. Hakuna
apandishe kioo kwa na mbona uko na haraka apandishe kioo sana hivyo?
Iko poa. Iko poa, iko poa, eh?
Juma tupata tukiwa busy na una interrupt.
Juu sasa watusumbua sasa.
Eh. Okay, pole basi ni sawa.
Haya, pandisha kioo babe.
Watusumbua bana.
Ah, nawasumbua?
Eh.
Poleni basi. Haya, endeleeni kujibamba. Ako na mwanaume. Ako na mwanaume.
Hakuna mtu.
Kuna mwanaume hapo.
Mwanaume mgani? Kai.
Ngoja.
Sawa.
Get out.
Wait, what is it? Wait, who is this? Wait, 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 ngoja.
Tulia. Ni bwana yako.
Who is this? Wait.
Bro, tulia, tulia.
My dear, what is this? Wait, wait.